Vitu vyote vilivyokuwa, si ndio?
Ndiyo, ndiyo,
Ndio hii imeandikwa na Nancy Mohamed, iko wapi? Nilisoma hapa, iko kwa huku, imeandikwa Nasia Mohamed Bakari, na hiyo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9, ndio mwaka wako wa kuzaliwa.
ndiyo. Ndiyo,
Lakini mjumbe wako anaitwa Rukia Juma na hiyo namba ya simu.
ndiyo,
Na hizi hapa ndio clinic, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wangu, walizokuwa anahudhuria kwenye clinic mpaka hiyo ukaona ikaisha kabisa hii, na akabadilisha hii ya blue, si ndio? Ndio ukabadilisha hii, akabadilisha hii hapa ya blue, na akawa anaendelea na clinic mpaka sasa hivi tunavyoongea, alikuwa yupo kwenye clinic.
ndiyo, ndiyo,
Sema amena. Na hii ya matokeo ndio ipo hapo, imeandikwa negative, lakini haya ndio madawa aliyokuwa anatumia. Ndio hichi kopo lako, ndio haya madawa aliyokuwa anatumia.
ndiyo.
Haya madawa aliyokuwa anatumia. Sema amina. Haya madawa yanawapa watu wasiwasi sana, na hakuna nabii hata mmoja mwenye uwezo wa kuponya ugonjwa wako isipokuwa ni mimi peke yangu, kwa jina la Yesu. Sema kisichowezekana kote katika madhabahu hii ndio Kigoma mwisho wa reli.
Pastor.
Sema ambaye toka tusema huyu anafikisha watu sasa hivi wanakaribia 100.
Oh, yes.
Ninyi wenyewe mnasikia kwenye ushuhuda kila siku, si ndio? Naongea uongo kweli? Wale kwa wamekaa katikati kama wanakula dagaa. Naongea uongo kweli? Mnasikia kila siku, kila siku. Jana mmesikia redioni, ijapokuwa ile recorded ya ilikuwa ina kelele. Mwanangu Eliza alikuwa na ugonjwa wa ukimwi. Ni binti moja mnamjua? Eliza mnamjua? Wewe unamjua Eliza? Una siku na mara nyingi nafanya deliverance zako unasikia wanasema wamemchomekea ukimwi. Sema fire. Ambaye tumesema na baada tu ya kula keki ya miujiza tarehe 20 ya mwezi uliopita, alipokula tu keki ya miujiza tarehe nikatoa tangazo na tamko watu waende wakapime. Sema amen. Ambaye tumesema tarehe 21 alikwenda kupima tu tayari Mungu akawa ameponya katika jina la Yesu. Alipokuja nikamwambia nimefuta, na leo nafuta mateso yako, nafuta maumivu yako, nafuta machungu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kwa hiyo baadaye akafiwa na akasafiri kwenda Singida na akarudi. Dada akanipigia simu analia, anasema baba, yaani nimekaa na ushuhuda wa Mungu muda mrefu. Naomba fanya namna yoyote upate ushuhuda wangu. Narudi mwisho wa mwezi. Sema amina. Amina. Sema leo unapokwenda kula keki ya muujiza, yaani miujiza yenu inakwenda kuzaliwa ghafla ghafla katika jina la Yesu. Sema fire. Kwa hiyo hapa ndio Nancy Mohamed, madawa aliyokuwa anatumia na vyeti vyake ndio ninavyo hapa mkononi. Sema amina. Ungesema mida ya sauti, muujiza wako ufuatie katika jina la Yesu. Nancy, ulipokuwa unasikia nabii muuaji, ulikuwa unamjua kama nani?
Yaani nilikuwa nasikia nabii muuaji na hizi sauti nilipokuwa nasikia kwenye redio. Nilijua ni baba mmoja mnene ana bonge la kitabu.
Sasa ulipofika
Nilipofika nikashangaa Handsome Boy kavaa jinsi.
Ukashangaa mfalme kama nini?
Amevaa jinsi. Nilipoingia ofisini pale umekaa kwenye kiti, sikujua kama ni wewe kwanza. Nikajua labda sio yeye, kakaa huko chumbani katulia.
Ulikuwa unajua msaidia?
Huyu ni msaidizi wake tu hapa, labda anamsaidia anauliza uliza tu maswali.
Wewe ulijua nabii muuaji yuko huko ofisini chumbani ndani.
Yuko chumbani sijui huko kakaa.
Huyu aliyoko ni msaidizi wake anauliza watu maswali.
Ndio. Sasa nilipotoka pale umeniambia nje nikae nashangaa tena wewe unashika mpira unaanza kuhubiri. Ndio nikasema hey, kumbe tena ndo huyu makubwa. Hadi kuna dada mmoja aliniuliza mbona nasema hey makubwa, nikamwambia yani nilijua baba ni bonge la mtu.
Koti. Ama akakuta msela kavaa jinsi, sema amina. Alafu ndani ya jinsi ukimwi unaondoka leo, umaskini wako unakuachia. Amen. Hao watu wangeshangilia wapokee miujiza yao katika jina. Sema fire. Fire. Nancy, kuna watu wengi wanakusikiliza kule nje, wana matatizo kama ya kwako. Wengine wana matatizo kwenye ndoa, wengine kwenye afya.
Ndio.
Ungependa kuongea nao na kuambia nini?
Mimi kwa kweli ninachowashauri, mtu akishasikia shuhuda kama hizo, kwanza asidharau. Kuna watu ambao wanadharau. Kama hata hivi unapotupa matangazo, kuna mwingine ukishampa anadharau. Anasema, hao ndio wale wale manabii waongo tu, hamna hata anayeponya. Ila mimi ninachowashauri, mtu akishasikia hivyo achukue hatua. Asisikilize mtu anasema nini. Yaani asisikie kwamba kushauriana, manabii waongo hivi na hivi. Inabidi yaani ukisikia hapo hapo, inabidi uchukue hatua mwenyewe. Usimwambie mtu yeyote. Wewe nyanyuka, ondoka.
Na wewe mwenyewe ulinyanyuka, ulikuja bila kumwambia mtu.
Sijamwambia mtu wa aina yoyote, nilinyanyuka tu mwenyewe nikaondoka zangu.
Na kati ya makosa mnayofanya ni kushirikisha matatizo yako kwa mtu mwingine. Mara zote mzigo uliobeba itatue mwenyewe na Mungu na nabii. Sema amina. Ndio maana uwe umekuja hapa nimekutabiria habari ya matatizo yako au umeniambia, siwezi nikashare na mtu mwingine yeyote. Siwezi hata iwe tatizo la aina gani, ni la kwangu tu. Sasa wewe ukitoka unaanza kuongea, aidha nabii amekuagiza na mlishadanganywa ya kwamba manabii wako uongo, kumbe wa baba zenu ndio waongo. Sema amina. Nani ananizuia? Sema fire. Kama kuna manabii wa uongo, kuna manabii wa ukweli. Penye bidhaa za Kichina kuna bidhaa za Amerika. Hao watu wanaitikia kama wanachinja mbuzi. Sema fire. Mtu asikudanganye, sio kwamba manabii wote wa uongo. Na kama unajua hata wengine hapa, kwanza leo pia mniache niungue watu watatu. Sema amina. Nianze nisianze? Hapa ndio sema fire. Kuna wengine wamekuja hapa hivi wamekaa tension, wengine wanadungwa na hicho kiti kitakukata makaku. Sema fire. Yaani wengine wamekaa kabisa ile mita relay unaijua ile ile ya kukimbia mita 100 ile ya kugonga bao. Wamekaa. Sasa tuone na leo yatakutokea mpaka matakoni. Sema amina. Mimi nakwambia hapa yatakuvalia. Sema amina. Ukifika hapa hesabu muujiza wako. Lakini muujiza wa kwanza ni kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi. Sema fire. Maana akishakaa ndani kila kitu atakiweka ndani yako. Sema fire. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, fuata maelekezo. Fuata kila kitu ambacho unaambiwa. Nabii, sifanyi kazi kama unavyojua. Then haina haja ya mimi kuitwa nabii. Kwamba ukija hapa, kwa mfano naenda kuwatabiria watu, nikutabirie kila ambacho unakijua. Then kama unakijua, hakuna haja wewe kuja hapa, ungejitabiria mwenyewe. Si unakijua? Niko hapa kukutabiria yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Haijalishi unayajua au huyajui. Mimi kazi yangu kama nabii ni kukupa ili uweze kukombolewa. Wale wanashangilia kama wanaroga. Sema fire. Kwa hiyo simameni, kaa, simameni imara. Kaeni katika madhabahu hii. Mungu wangu ameniambia anaenda kuwavusha katika jina la Yesu. Wengine wote wafe, wewe uishi katika jina la Yesu. Amen. Nasia, nifuatishe maneno. Sema mimi Nasia Mohamed
Mimi Nasia Mohamed
nilikuwa naumwa ugonjwa wa ukimwi
nilikuwa naumwa ugonjwa wa ukimwi
kwa muda wa miaka 4 sasa.
kwa muda wa miaka 4 sasa.
Nilikuwa natumia madawa,
Nilikuwa natumia dawa.
nilikuwa nimekata tamaa,
Nilikuwa nimekata tamaa.
nikakosa kabisa matumaini.
Nikakosa kabisa matumaini.
Nilikuwa nimejua mimi tu ni mtu wa kufa.
Nilijua tu mimi ni mtu wa kufa.
Lakini nikasikiliza redioni,
Lakini nikasikiliza redioni.
nikamsikia nabii muuaji
Nikamsikia nabii muuaji
kwamba kwa jina la Yesu
kwamba kwa jina la Yesu
anawapumzisha watu na kuwaponya magonjwa yao.
anawapumzisha watu na kuwaponya magonjwa yao.
Nilisikia ushuhuda wa Neema Gabriel
Nilisikia ushuhuda wa Neema Gabriel
aliyekuja hapa tarehe Mwezi wa 4
Aliyekuja hapa tarehe 4 mwezi wa 4
akiwa na ugonjwa wa ukimwi,
akiwa na ugonjwa wa ukimwi,
na nabii muuaji akamwambia nimefuta,
na nabii muuaji akamwambia nimefuta,
na alipoenda kupima akakuta ukimwi haupo tena.
na alipoenda kupima akakuta hana ukimwi tena.
Nikasikia ushuhuda wa Wegesa,
Nikasikia ushuhuda wa Wegesa,
alikuwa ameteseka kwa muda wa miaka 3 bila kutembea,
alikuwa ameteseka kwa muda wa miaka 3 bila kutembea,
lakini alipoletwa hapa amebebwa,
lakini alipoletwa hapa amebebwa,
nabii muuaji alimponya hapo hapo, alirudi nyumbani anatembea.
nabii muuaji alimponya hapo hapo na kutembea.
Na mimi nikasema nitaenda kumwona nabii muuaji nitapona.
Na mimi nikasema nitaenda kumuona nabii muuaji nitapona.
Nilipokuja hapa
Nilipokuja hapa
mara ya kwanza kumwona nabii,
mara ya kwanza kumuona nabii,
aliniambia na kuona unalia,
aliniambia na kuona unalia,
na akaniambia naona damu yako ni chafu.
na akaniambia naona damu yako ni chafu.
Na mimi nikamwambia ndio baba, damu yangu ni chafu,
Na mimi nikamwambia ndiyo baba, damu yangu ni chafu,
na ndicho kilichonileta hapa.
na ndio kilichonileta hapa.
Cha ajabu, baba aliniambia
Cha ajabu baba aliniambia
kwamba usilie,
kwamba usilie,
umefika hapa,
umefika hapa,
nafuta ugonjwa wako,
nafuta ugonjwa wako,
nenda kakae na kuja kukuombea.
nenda kakae na kuja kukuombea.
Ilikuwa ni operation ya kunywa mwili wa Yesu
Ilikuwa ni operation ya kunywa damu ya Yesu
na kula mwili wa Yesu
na kula mwili wa Yesu
na kukanyaga asali
na kukanyaga asali
na kulamba asali ya kinabii.
na kulamba asali ya kinabii.
Niliposhiriki ibada hiyo,
Niliposhiriki ibada hiyo,
mwisho wa ibada kabisa,
mwisho wa ibada kabisa,
nabii muuaji alitoa tamko
nabii muuaji alitoa tamko
akasema, kila mwenye tatizo
akasema, kila mwenye tatizo aende akapime.
aende akapime. Nilipoenda kupima,
Nilipoenda kupima,
daktari alinishangaza kwa majibu.
daktari alinishangaza kwa majibu.
Kwa mara ya kwanza nasikia masikioni mwangu
Kwa mara ya kwanza nasikia masikioni mwangu
daktari akiniambia
daktari akiniambia
kwamba sina ukimwi kwenye damu yangu.
sina ukimwi tena kwenye damu yangu.
Moyo wangu ukamshangilia Mungu wa nabii muuaji.
Moyo wangu ukamshangilia Mungu wa nabii muuaji.
Nimesimama hapa mbele ya kanisa
Nimesimama hapa mbele ya kanisa,
nashuhudia kwamba nabii muuaji ameniponya na sina ukimwi tena.
nashuhudia nabii muuaji kaniponya, sina ukimwi tena.
Na ninyi mngeshangilia mponywe katika jina la Yesu.
Mimi nimeshangilia.
Sema fire. Okay, malizia nyuma yangu kusema na waalikeni nyote.
Na waalikeni nyote,
Mnaruhusiwa tu kuingia na matatizo yenu,
mnaruhusiwa tu kuingia na matatizo yenu, lakini hamruhusiwi kuondoka nayo.
lakini hamruhusiwi kuondoka nazo. Moyo wangu unamtukuza Mungu wa nabii muuaji.
Moyo wangu unamtukuza Mungu wa nabii muuaji.
Amen.
Amen.
Nancy, mwisho kabisa, kama mtu angekupa nafasi dakika moja kumwelezea nabii muuaji ni nani, ungemzungumzaje nabii muuaji?
Yes.
Labda kwa lugha rahisi, ulipokuja ulipokelewaje, umehudumiwaje, hivyo.
Kwa lugha rahisi, yani baba yetu sisi, yani hajui kuchagua mtu yoyote, anapokea watu wote, hajui kuchagua maskini, tajiri, yani mtu yoyote ni wa kwake.
Ulibarikiwa jinsi ulivyohudumiwa au kubaguliwa
Ndiyo, sijabaguliwa wala nini, yani sikudharaulika kwa yeye mpaka watumishi wake.
au kudharaulika mpaka watumishi wangu wote.
Ndiyo,
Watumishi wangu wote muendelee kuhudumia watu vizuri. Sema amen. Maana hilo ndio tunda la msalaba. Sema amina. Na kwa hiyo umebarikiwa sana.
nimebarikiwa sana.
Asante sana. Nami natangaza kwa mamlaka na mafuta juu ya kichwa changu ya kwamba muujiza wa Nansia Mohamed umekuwa permanent. Na kama Mungu alivyomponya, kuanzia leo nimefungulia malango ya uchumi, mahusiano, biashara na kila kitu. Waliomuona chini wanakwenda kuinua macho yao juu kumtazama akiwa juu katika jina la Yesu. Nasema kwamba Nansia ameponywa na Nansia amebarikiwa. Na kama alivyoponywa, aende akawe Yusufu kwenye familia na katika tumbo la baba yake, aende katika tumbo la mama.
Kawe Daudi katika jina la Yesu. Na wewe unaishangilia upokee muujiza huu katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, huyo Nansia Mohamed alikuwa anateseka na ugonjwa wa ukimwi kwa muda wa miaka 4 sasa ameteseka, lakini baada ya kushiriki ibada ya meza ya Bwana na baada ya kushiriki ibada ya kukanyaga asali na kulamba asali ya kinabii, Mungu wangu amemkumbuka. Kadhalika na Eliza ambaye alishiriki keki ya miujiza ka operation nyingine iliyopita, ukiacha hii ya leo, naye ameponywa. Na jana mlisikia ushuhuda wake kupitia redio, japo mawimbi hayakuwa mazuri, lakini mwisho wa mwezi huu anakuja kushuhudia hapa live. Sema amen. Na leo hii Jumapili ijayo utakuja kusimama hapa na wewe ukishuhudia live katika jina la Yesu Kristo. Asante. I love you my daughter. Love you.